Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena ndugu zangu ambao tumekuwa pamoja hapa katika kuangalia mambo kadha wa kadha, hasa kutokana na maswali ya ndugu zetu ambayo wamekuwa wakiyauliza kuhusiana na masuala ya Biblia na mambo kadha wa kadha. Sasa katika mada au katika maswali ambayo nimekuwa nikiyajibu, ili swali limekuwa na mlolongo mrefu, limeleta utata sana baada ya ndugu yetu mmoja kuuliza kuwa kwa nini Wakristo tunaoa mke mmoja, hatuoi mke zaidi ya mmoja, na ukioa mke zaidi ya mmoja unatengwa. Na mimi hapa nikaongea nikasema, unajua sasa tunaishi kwenye dunia ambayo Mkristo kuoa wake wengi ni dhambi, lakini ushoga na usagaji ni haki za binadamu. Na ndio maana umeona mambo haya yameweza kuingia mpaka kanisani kwa kiongozi mkuu wa kanisa ambaye anawaambia wa viongozi walioko chini yake, maaskofu, kuwa wawafungishe ndoa wapenzi wa jinsia moja ama wawabariki wapenzi wa jinsia moja. Kwa hiyo umeona sasa imekuja kuingia mpaka kanisani. Kwa kwenye huu mlolongo sasa wa kujibu hili nikasema, lakini tukumbuke pia kulikuwa na mpango wa adui nyuma ya. Nilipita kwenye historia kujaribu kukuambia kuwa wale mitume wa Yesu Kristo wakati wanapeleka Injili katika taifa la Roma, na kipindi hicho Rumi ndio ilikuwa tawala inayoutawala ulimwengu, wakati wanapeleka ile Injili, basi kukatokea pale conflict kubwa sana, kwa sababu kulikuwa na wapagani wa Rumi kipindi hicho wanaabudu miungu ambayo wamehama nayo kutokea nyuma kabisa kule wakina Nebukadneza. Kwa hiyo wakaja mpaka mahali ambapo ndipo hapo sasa ambapo nilijaribu kuongea na kujaribu kuwaambia ndugu zangu hapa kuwa hii serikali ya Rumi ikaamua kufanyia marekebisho Ukristo, na ndio maana baadaye sasa wakaja na wao wakaandika Biblia ya kwao. Na ukumbuke, naomba nikukumbushe, kwa sababu hawa Warumi wakati wanaingia waliikuta Biblia ambayo ilikuwa imeandikwaga na Wagiriki kipindi cha mwanzo. Wakaichukua hii Biblia wakaifungia karibia miaka 300. Na miaka 300 wakaja wakaitoa. Walipokuja kuitoa, vipengele mojawapo walivyokuwa wamevirekebisha ndani ya Biblia ni kuhusiana na Mkristo kuoa mke mmoja. Ndicho nilichokuwa nimekiongea. Kwa nini? Kwa sababu kipindi kile Wakristo walikuwa wanaoa wake wengi, ni kwa sababu zao, kwa sababu hiyo uzao ukawa ni mkubwa sana, ukawa unatishia dola ya Kirumi, kwa sababu walio wengi ndio wanaoweza kutawala, wachache hawawezi wakatawala. Kwa hiyo hivyo sasa nikaenda mbali zaidi na kusema kuwa angalia leo hii, kwa sababu hiyo ya kusema kuwa Mkristo aoe mke mmoja, matokeo yake tumejikuta Wakristo tunaendelea kuwa wachache, Waislamu wanaendelea kuwa wengi, kwa sababu wao kwao haikukataliwa, kwao sio dhambi, kwao sio haramu kuoa mke zaidi ya mmoja. Kumbukeni kuwa jamii huwa inaongezeka kwa kuzaa, ndiyo maana yake. Kwa hii yote ilianzia kwenye nini? Kwenye ule utawala wa Rumi. Lakini utawala wa Rumi kipindi kile ndio uliokuja ukaanzisha kanisa la Roman Catholic ili kuepusha migogoro kati ya mitume wa Yesu waliokuwa wanahubiri Injili ya Yesu ambao wameleta Ukristo hapo, na ile dini ambayo ilikuwa ni dini walikuwa wanaabudu miungu wale wapagani wa pale wapi pale Rumi. Kwa hiyo ikatokea hapa, hii dini ikaja ikatokea hapa. Lakini ni kitu hicho hicho umeona kimeenda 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 mpaka mwisho wa siku tunakuja kukutana na kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani juzi juzi hapa, akawa anasema wapenzi wa jinsia moja waweze kufanya nini? Waweze kubarikiwa wakija kanisani. Sio hivyo tu, mmeona Marekani juzi tunasherehekea Pasaka, lakini Marekani imetangaza hiyo siku kuwa ni siku ya kusherehekea watu waliojibadilisha jinsia, kwa sababu always adui anataka kwenda kinyume na yale ambayo Mungu ameyaongea. Sasa baada ya hapo tukaona kuna ndugu yangu mmoja hapa, kwanza wengine wamenishutumu sana, wengine wameniambia mimi hiki ni kitengo cha pepo. Wengine wamesema hiki ni kitengo cha ushetani. Hawaoni kile ninachokiongea. Lakini mwingine akasema kuwa wewe umebezi sana na Agano la Kale.
Mbona uongelei kwenye Agano Jipya ambalo Yesu Kristo alisema mtu amwachaye mkewe na kwenda kuoa mke mwingine amekwisha kuzini naye? Naomba sasa niongelee Agano Jipya, kwa sababu wengi wananiambia wewe unadili na Agano la Kale, kana kwamba Agano la Kale lime expire, baada ya kuwa niliongea hapa kuwa kuoa wake wengi ni wito, kama ilivyo kuoa mke mmoja ni wito, na kama ilivyo pia kuto kuoa ni wito pia. Ndio maana nikaanza kuongelea kuhusiana na Agano la Kale lile, kuwa mtu wa kwanza kabisa kwenye rekodi ya Biblia alikuwa ni Lameki, kwenye Mwanzo 4:19 pale anaposema kuwa Lameki akajitwalia wake wawili, ambaye mmoja alikuwa anaitwa Sila na mwingine alikuwa anaitwa Ada. Huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza. Alafu baadaye tukaona watu wengine wakaanza kuoa wake wengi. Mfano Ibrahimu ameoa wake wengi kwa sababu kwake ilikuwa ni wito, ameambiwa utaitwa baba wa mataifa. Kwa kama baba wa mataifa lazima awe na wake wengi ili sasa litimie lile neno Mungu alilomwambia. Lakini ukija kwa mwanae Isaka, yeye wito wake ulikuwa ni mke mmoja tukaoa huyo. Lakini ukija kwa Yakobo, yeye ameoa wake wanne, na hao wake wanne ndipo zinapopatikana zile kabila 12. Lakini the same ukija kwa Yesu Kristo, yeye ameoa mke mmoja kwa sababu no, eti ameoa. Hakuoa kabisa Yesu Kristo, samahani. Yesu Kristo hakuwa ameoa kwa sababu haukuwa wito wake, kwa sababu wito wake ulikuwa ni kuukomboa ulimwengu. Kama angeoa, manake labda angeharibu wito wake. Kwa haya ndiyo mambo ya msingi. Sasa nikalaumiwa hapa kuwa wewe huongelei Agano Jipya, unaongelea Agano la Kale. Sasa naomba niende kwenye Agano Jipya. Na Agano Jipya nitaanza na Mtume Paulo kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Inasema hivi, askofu, kama mtu anapotamani kazi ya askofu au atamanie kazi ya askofu, atamani kazi njema, lakini mtu huyu kuna job description inayotolewa pale kuwa mtu huyu vigezo vya kazi ili aweze kupata hiyo kazi, na mojawapo kwanza asiwe mgomvi, asiwe mtu mwenye maneno na watu, asiwe mwenye kuzoelea ulevi na hivi. Alafu mwisho akasema pale awe ni mume wa mke mmoja. Na unajua ni kwa nini aliongea hivyo Mtume Paulo, awe ni mume wa mke mmoja? Kwa sababu kwa zamani zile askofu alikuwa anapewa mahitaji yote ya familia kutokana na kanisa. Kanisa ndilo lilokuwa linampa askofu mahitaji yote ya kifamilia. Kwa maana yake askofu sasa angekuwa na wake labda wake tuseme 10, labda let's say ana wake 10, alafu kila mke ana watoto 10, manake ni watoto 100. Kwa hiyo manake kazi itakuwa ni nzito, italilemea kanisa kwa ajili ya kulea nini? Kwa ajili ya kulea familia ya askofu. Ndio maana akasema sasa mtu kama ametamani hiyo kazi, kwa sababu uaskofu sio huduma, uaskofu ni kazi. Huduma ni mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu. Hizi ndizo huduma. Alafu kuna huduma za masaidiano pia kama uimbaji, ushemasi na vitu vya namna hiyo. Lakini anaposema uaskofu, uaskofu ni kazi. Ndio maana amesema mtu akitamani kazi ya uaskofu ni awe ni sasa. Kama walikuwaga hawaoi wake wengi, askofu asingepewa masharti kuwa awe ni mtu wa mke mmoja. Nafikiri unanipata vizuri. Kama walikuwaga hawaoi wake wengi, hiki tunaongelea ni kipindi ambacho kabla hawa Warumi hawajaja kuweka sheria kuwa ili mtu awe ni Mkristo lazima awe na mke mmoja, kwa sababu Wakristo walikuwa wanazaa sana, ikawa inatishia serikali ya Rumi kwa sababu wakiwa wengi watapindua. Nataka unielewe vizuri zaidi. Kwa kama askofu au kama Wakristo wangekuwa wanaoaga mke mmoja tu, Paulo asingeweza kuandika kuwa awe ni mume wa mke mmoja. Manake kipindi hicho walikuwa wanaoa wake wengi. Kwa hiyo naomba unielewe vizuri. Na hapa nikiongea hivi mtu mwingine anasema huyu bwana anatetea uzinzi. Mimi siko kwenye uzinzi, na wazinzi wote ni motoni, watachomwa moto. Wazinifu wote watachomwa moto. Mimi naongea kitu tofauti kabisa, something else. Yani sio hivyo wewe unavyofikiria au hivyo unavyowaza. Kwa hiyo naomba hilo lieleweke vizuri. Huyo ni Mtume Paulo. Lakini twende kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, yeye alisemaje? Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 31 na wa 32, anasema hivi, imenenwa pia mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Hapa alikuwa na kopi kutokea kwa nani? Kutokea kule kwenye Torati ya Musa. Lakini mbele 32 anasema, lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimuoa yule aliyeachwa azini. Naomba niongezee na andiko lingine ambalo Yesu Kristo aliongea haya maneno, then niende kwenye ufafanuzi ni kitu gani ambacho sasa wengi wanadhani kwa andiko Hili Yesu Kristo alisema Mkristo aoe mke mmoja. Naomba tuelewane vizuri hapa, tuelewane vizuri kwa sababu hapa sisi tunajifunza, tunataka elimu hii iweze kuingia katika akili zetu, iweze kuona. Kwa sababu nimeongea jana kuwa sisi Wakristo kuendelea kuoa mke mmoja ni kumsaidia kazi shetani, kwa sababu Biblia, Mungu anasema zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Lakini sisi tunaoa kwanza mke mmoja, alafu tena tukaletewa na uzazi wa mpango, kwa sababu pia uzazi wa mpango ni mpango mkakati wa shetani kureduce population ya Christian. Na ndio maana unaona kwenye hii uzazi wa mpango walioupokea walikuwa ni Wakristo sana, sio Waislamu. Waislamu ndio wanatumia uzazi wa mpango, lakini walioupokea sana ni Wakristo. Una mke mmoja alafu umeletewa uzazi wa mpango, kwa utazaa mtoto mmoja, na ukienda mbali zaidi utaongeza na mtoto wa pili. Imeishia hapo. Lakini pale kuna Muislamu ameoa wake wanne na kila mke amemzalisha watoto watano. Ni watu wangapi hao? Naombeni tumniambie, ni watu wangapi hao? Tayari unakuta huyu familia ina watu 20, wote ni Waislamu. Lakini ukija huku upande wa Christian ni mtu ameambiwa aoe mke mmoja. Mimi sikatai na sina shida na hilo, na wala usiende kuongeza mke. Lakini mimi naangalia ukweli uliopo. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ni mpango wa adui, kitu kinachomsumbua adui ambaye ni shetani. Ndugu zangu, naombeni niwaambie ukweli. Kitu kinachomsumbua adui ambaye ni Ibilisi, basi hakuna kitu kinachomtesa kama Yesu Kristo. Naomba niwaambie, hakuna kitu kinachomtesa shetani kama Ukristo, kwa sababu Ukristo ndio unaoleta revival. Ukristo ndio unaoleta uamsho, na uamsho huu unapokuja matokeo yake kwa ikabidi sasa, unajua shetani hawezi kuua kama, maana shetani anabadilishaga mbinu tu, hawezi kuua kama alivyokuwa ameua kipindi kile kule watoto wa kiume kuanzia miaka 2 kushuka chini, kama alivyokuwa kwenye utawala wa Farao. The same kama ilivyokuwa kwenye utawala wa Herode pia. Asingeweza kufanya hivyo nani? Shetani. Kwa hiyo shetani anachoamua kukifanya ni nini sasa? Kwa hiyo imebidi aingize huku kuwa kwanza, jambo la kwanza, Mkristo awe na nini? Awe na mke mmoja. Kupitia utawala ule wa Roma. Ndio maana nakuambia walipoamua kuukubali Ukristo chini ya Constantine the Great aliyekuwa ni mtawala wa Roma, ulipoingizwa kwenye serikali wakasema basi huu Ukristo tunaukubali, lakini tutaufanyia marekebisho. Na marekebisho yaliyofanyika, mojawapo ya marekebisho ni Mkristo awe na mke mmoja. Lakini sasa nimekuambia ngoja tusome hapa tena kitabu cha Marko sura ya 10, taanzia tu pale mstari wa kwanza, alafu tutaenda kuona pale Marko 10 mstari wa kwanza, kwa sababu wengi wamenilaumu, wewe unatumia Agano la Kale, hautumii Agano Jipya. Naomba nitumie Agano Jipya alafu nikupe tafsiri, usi unasoma tu alafu bila kuelewa tafsiri. Inasema akaondoka huko akafika mipakani mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordan. Makutano wengi wakakutanika tena wakamwendea, akawafundisha tena kama alivyozoea, kwa sababu ilikuwa desturi ya Yesu Kristo alikuwa ni mwalimu huyo, alikuwa ni rabi. Okay, mstari wa pili anasema basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Biblia inasema huku wakimjaribu, kwa sababu wanajua inaendaje. Okay. Mstari wa tatu anasema naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwanamke mwingine aazini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Naomba hapa sasa nianze kulifafanusha vizuri. Hapa Yesu Kristo alichokuwa anakiongelea, alikuwa anaongelea kuhusiana na talaka. Na watu wengine nikianza kuongea hivyo wataanza kusema unaona mafundisho ya kuzimu. Wewe ukiona ni mafundisho ya kuzimu, nenda katafute ya mbinguni. Lakini ndio ukweli ninaokuambia hapa, kwa sababu wewe unayenipinga ndiye unayemsaidia kazi shetani. Ukumbuke adui yuko kwenye nini? Adui yuko kazini. Adui yuko anafanya kazi. Hilo tusilisahau kabisa.
Alichokuwa anakiongelea ni taraka. Hakusema kuwa mtu anayeongeza mke wa pili huyu anafanya uzinzi. Naomba soma vizuri andiko hili. Ni Marko 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12. Lakini kule nyuma tumesoma ile Mathayo, ilikuwa ni Mathayo 5 pale. Tumesoma pale Mathayo 5, Mathayo 5 na mstari ulikuwa ni wa kuanzia mstari wa kuanzia mstari wa 31 na wa 32. Mathayo 5 31 32. Lakini tumesoma pia Marko 5, kwa imeongelea kuhusiana na hati ya taraka. Naomba unielewe vizuri. Haijasema mtu anayeongeza mke mwingine. Imesema mtu akimuacha mkewe. Na ndilo lililoko sasa hivi. Nenda kaangalie, nilikuwa nimeongea hapa kuhusiana na nenda kaangalie mahakamani kule, kwa sababu utaratibu wa kuachana lazima ufuate nini mahakamani. Nenda kaangalie, unaambiwa taraka nyingi, most of the people ni Christian, ambao hawa ndio wanaoachana, jambo ambalo Yesu Kristo ndilo alilokuwa analiongelea. Ndio maana anasema mmesikia imenenwa kuwa mtu, maana Yesu alichokiongea hapa kuhusiana na taraka, labda kama mtu umemfumania mwenzio, labda kama mtu, hiyo Yesu alisema inaruhusiwa, ndicho alichokiongea. Hakusema mtu anayeongeza mke anazini. No, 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 no. Kuna kitu hapa ambacho hakiko sawa. Imesema mtu anayemwacha mke wake alafu akampa taraka, alafu akaenda akaoa mwanamke mwingine, au huyu mwanamke anayemwacha mumewe akampa hati ya taraka, alafu akaenda akaolewa na mwanamume mwingine, huyu mtu atakuwa ni mzinifu, anazini. Hakusema mtu anayeongeza mke wa pili ni mzinifu. Naomba unipe hilo andiko. Naomba unipe hilo andiko. Ndio maana nikasema mimi ni mwalimu wa neno la Mungu na ni lazima tuweze kuyaangalia. Sasa unaona kupitia haya maandiko adui akaleta kitu kibaya sana. Na hiki kitu ndugu zangu, ni mkumbuke wale wanaokuwa wengi ndio watakaokuja kuongoza dunia. Nimekuambia Uislamu unakuwa kwa kasi kwa sababu ndugu zetu Waislamu wanazaliana. Mambo ya uzazi wa mpango hayako sana, huyasikii sana kwa ndugu zetu Waislamu. Lakini uzazi wa mpango unausikia sana kwa Christian. Kwa nini unawasikia Wakristo ndio wanaotumia zaidi uzazi wa mpango? Kwa sababu nyuma ya uzazi wa mpango kulikuwa na agenda ya siri. Ndio maana yake kulikuwa na mpango wa siri nyuma ya uzazi wa mpango. Kwa haya ndio Yesu aliyoyaongea. Lakini Mtume Paulo pia naye tumemuona anachokiongea. Anasema mtu akitamani kazi ya uaskofu atamani kazi njema, asiwe ni mume wa wake wengi. It means walikuwaga wanaoa kipindi hicho wake wengi. Ndio maana imebidi askofu yeye awekewe masharti, kwa sababu askofu alikuwa anategemea kulishwa na kanisa. Sasa akioa wake wengi, mzigo kwa kanisa utalilemea kanisa huo mzigo. Ndio ilikuwa maana yake. Lakini ndugu zangu, hicho mnachoweza kusema sijui ni uzinzi, sijui ni nini, mimi siko huko. Lakini hicho mnachoweza kukisema, tutakuwa tunamtetea shetani kufanya kazi yake. Kama nilivyokupa mfano, mtu ameoa nini mmoja. Haya, niliongea yale mambo manne yale niliyosema kuwa adui ameamua kuharibu hii jamii ya Kikristo kwa sababu, angalia, jambo la kwanza ni talaka. Jambo la pili ameleta kitu inaitwa feminism. Feminism nakuta kuna haki sawa na single mothers unawakuta huko kwenye hiyo feminism. Leo hii mdada anakuambia mimi nataka tu nipate mume wa kunizalisha alafu nilee mtoto wangu mwenyewe, lakini hatujui. Lakini ukiangalia huyu mtu ni Mkristo huyu anayeongea hivi. Kwa maana yake tunaendelea kuiharibu jamii. Alafu jambo la tatu ni ushoga ambao umeingia mpaka kanisani. Ndugu zangu, naombeni muweze kulielewa hili jambo. Hivi naomba nikuulize jambo moja. Wanaosema mimi mafundisho ninayofundisha ni mafundisho ya kipepo. Leo wewe una mtoto wa kiume, ni lipi litakalo kufurahisha? Aidha, chagua moja kati ya hili. Mtoto wako wa kiume usikie ameoa wake wawili, au uje usikie mtoto wako wa kiume ni shoga. Ni lipi litakalo kufurahisha? Na shetani anadili na watoto wa kiume sana, kwa sababu watoto wa kiume ni mbegu. Mtoto wa kiume anaweza akazalisha hata wanawake 1000. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume ni mbegu, na Mungu aliweka mbegu kwa nani? Kwa mwanaume. Kwa ndugu zanguni, mnapoongea na kuanza kutukana, ebu ongeeni kwa fact. Siongee tu kwa sababu na mihemko tu na kusema tu huyu ni pepo. Lakini wewe unaponiita mimi pepo, ukumbuke kuwa jamii ya Kikristo inaendelea kuporomoka kwa sababu Wakristo leo hii hawazai. Wakristo leo hii mambo ya taraka ni wao. Wakristo leo hii mambo ya kuachana imekuwa fashion. Wakristo single mothers unawakuta kwenye nini? Kwenye Christian.
Na mpango wa Mungu haukuwa watu wawe single mothers. No, kwa sababu mtoto anahitaji alelewe na wazazi wote wawili. Lakini leo hii imekuwa ni fashion leo hii, ni Christians. Most of the people ni Christian ambao wanakuambia kuwa mimi nataka nilee mtoto wangu mwenyewe. Natafuta uhuru. Uhuru gani unaoutafuta? Ni uhuru wa namna gani? Na tena jambo lingine sasa, huyu mtu aliyeambiwa aoe mke mmoja asiachane naye, haya, anakuja mwanamke amekuwa programmed huko alikokuwa programmed, anakuja kuachana na huyu bwana, alafu huyu bwana hawezi kuoa tena mwanamke mwingine. Kwa nini? Kwa sababu ameambiwa mpaka yule mwanamke afe. Kwa hiyo sasa kumbuka, wakati wanaachana na huyu yule alikuwa na mtoto mmoja. Sijui kama unanielewa nachongea. Mimi naona mbali zaidi, sio hiyo sababu unayosema ya uzinifu. Ndio maana nikakwambia Yesu hapa alichokuwa anakiongea, anasema mtu akimwacha mkewe. Sasa huyu mtu hajamwacha mkewe, ila ameongeza mwanamke mwingine, ameoa mke mwingine ili kizazi kiendelee tena na tena. Sasa ndicho mimi ninachokiongea, na usininukuu vibaya, mimi sijakwambia uende ukaongeze mke mwingine, usije ukakosana bure na mkeo. Wewe kama umeamini hivyo ni mke mmoja, labda ndio wito wako, lakini kuna mtu mwingine ana wito wa kuoa mke zaidi ya mmoja. Kwa watu wanasema kuwa oh, mbona unaongelea tu Agano la Kale hujaenda Agano Jipya? Hili ndio Agano Jipya. Sasa nionyeshe mstari ambao Yesu Kristo au Mtume Paulo amesema mtu aoe mke mmoja tu, akioa wake wawili ni dhambi. Nionyeshe huo mstari, kwa sababu wengi wanakuja hapa kwenye hii mistari hapa. Oh, mtu hii ilikuwa inaongelea ni kuhusiana na taraka. Ndio maana ukiangalia kwenye Biblia ambazo zina vichwa vya habari unaona imeandikwa kuhusu taraka. Unaona, ndio maana yake. Maana yake Yesu Kristo alikuwa anakataa taraka. Kwenye kitabu cha Malaki kule anasema nachukia kuachana kwenu, kwa sababu mnapoachana hamtazaa, mnapoacha kuzaa maana yake hii jamii ya Kikristo inaendelea kufanyaje? Inaendelea kufa. Kwa hiyo hilo ndilo namna lilivyo. Tutafanya nini Ukristo uendelee kukua duniani? Tutafanya nini? Tutahubiri Injili ndio, lakini people becomes Christian or Muslim by birth. Yani hilo ndio jambo kubwa zaidi, kwa sababu mtu amezaliwa akiwa ni Mkristo na anafuata hiyo njia. Mtu anazaliwa akiwa ni Muislamu na anafuata hiyo njia. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo sasa lifikirie vizuri, badala tu ya kusema kuwa unajua oh, utakuwa ni uzinifu. Badala ya kusema hivyo, wewe ebu fikiria vizuri kwa mambo ambayo nimekwisha kuyaongea hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana, na chukua muda, usilikurupukie kwa haraka. Ingia ndani zaidi, fikiria zaidi. Ingia ndani, fikiria zaidi. Mwisho wa siku ndio ile tutaanza kusema kwa nini Waislamu ndio wanaongoza maeneo mbalimbali? Because they are many, kwa sababu wanazaa. Wakristo ndio sisi. Mimi nimeoa mke, nina mtoto mmoja. Wewe umeoa mke, una mtoto mmoja. Jirani yako ameoa mke, ana mtoto mmoja. Na jirani yule mwingine naye ameoa mke mmoja na ana mtoto mmoja. Kwa tuko watu wanne, tuna watoto wanne. Muislamu hapa ameoa wake wawili, ana watoto 8. Jirani yake pale ameoa wake watatu, ana watoto 12. Jirani mwingine. Sasa unaona itakuwaje kuwaje? Ndio mwisho wa siku. Ndio maana nikakwambia dini inayokuwa kwa kasi sasa hivi duniani ni Uislamu, kwa sababu ndugu zetu wanazaliana. Kuna wakati fulani ninakumbuka ilikuwa ni serikali ya Norway. Norway ilikuwa inaongozwa na kanisa. Baadaye wakasema sisi hatutaki kuongozwa na kanisa, wale wananchi wakasema tunataka sasa tuongozwe kawaida au tuongozwe na Waislamu. Sasa ilivyosemekana hivyo kutokea Uarabuni Waislamu kutokea Uarabuni, sasa Waarabu wale wakawatuma vijana wao Norway kule, wakawaambia nendeni mkaoe wazungu, na hakikisha ukioa mzungu mzalishe watoto kuanzia 7 mpaka 8. Sasa mwisho wa siku taifa lile la Norway litakuwa ni taifa la nini? Litakuwa ni la Kiislamu, kwa sababu tayari wamezaliana na wamekuwa ni wengi. Umeona? Kwa sababu kuzaa ni utume. Kuzaa ni utume, ndugu zanguni. Mwelewe, sio mnakalia tu oh, uzinzi, uzinifu. Ndivyo tulivyokuwa tumefundishwa hivyo. Ndio mambo tumefundishwa, mambo ya hovyo hovyo, tukaachana na mambo ya adili au tukaachana na mambo ambayo yatakayofanya kizazi kiendelee kukua. Kwa pamoja na kureduce population ya black people, lakini pia ilikuwa ni kureduce population ya Christians. Ndio maana unaona Wakristo wengi ndivyo hivyo wanakuwa ni wachache, alafu ndugu zetu Waislamu wanakuwa ni wengi kwa sababu ya kuzaliana. Lazima uweze kuzaa.
Kuzaa kiroho, lakini kuzaa na kimwili pia. Kama Ibrahimu aliambiwa wewe utakuwa ni baba wa mataifa mengi, angebaki na Sara ambaye wakati huo Sara ni mgumba, hazai, huo ubaba si ungetokana na nini? Lakini Ibrahimu watoto wanaojulikana kwenye Biblia nimesema ni watoto 9. Wa kwanza ni firstborn anaitwa Ishmael. Wa pili ni secondborn anaitwa Isaka, ambaye ndiye uzao wake huyu mwanamke Isaka ulikubalika na ndio aliyekuja kurithi mali. Lakini kuna watoto wengine 7 wa mwanamke Ketura, ukisoma kitabu cha Mwanzo 25. Sasa umekalia tu, huyu ana mafundisho ya kipepo, sijui huyu ni mafundisho kitengo kutoka kuzimu. No, kutoka kuzimu ni wale ambao walituambia tuoe mke mmoja, lakini ushoga na usagaji ni haki za binadamu. Hao ndio kutoka kuzimu. Mimi ni mtumishi wa Yesu. Mimi ni mtumishi wa Bwana kabisa. Yaani usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Lakini tu ni kwa sababu ya mapokeo ambayo umeyapokea. Lakini kitengo kinachotoka kuzimu ni kile kinachotuambia ushoga na usagaji ni haki za binadamu, lakini kuoa mke zaidi ya mmoja ni dhambi. Hicho ndicho kitengo kutoka kuzimu, kwa sababu kimekusudiwa kupunguza idadi ya watu duniani, na walioipokea kama nilivyokuambia ni Christian, most of the people waliopokea haya ni Wakristo. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia chukua muda kutafakari, usinihukumu kwa haraka. Na wewe ingia tafakari, ingia kwenye maandiko. Huyu mtu anachokiongea ni kipi? Ndio maana Biblia inasema hata mtakapoongezeka katika nchi awapayo Bwana Mungu wenu, msimsahau Bwana Mungu wenu. Mnaongezekaje? Ni kwa kuzaa, ni kwa kuzaliana. Mtazaaje wakati divorce ni kipaumbele? Mtazaaje wakati feminism imechukua kasi? Mtazaaje wakati watoto wa kiume ambao ni mbegu wanaharibiwa na kuwa mashoga? Mtazaaje wakati huo sijui nikwambie nini, lakini ndivyo hivyo. Nawashukuruni sana ndugu zanguni, chukua muda tafakari, usiwe mwepesi wa kukomenti haraka haraka kuniita pepo. Hapana. Sasa fikiria, mimi ninayesema kuwa kuoa mke zaidi ya mmoja kwenye Biblia hatuoni mahali palipokatazwa, ila ushoga na usagaji tumeona palipokatazwa. Na wale kule wanaosema kuoa mke zaidi ya mmoja kwa Mkristo ni dhambi, ila ushoga na usagaji ni haki za binadamu. Mimi na wao ni nani ambaye ni shetani? Sasa haya utayachambua wewe mwenyewe, utajua wewe mwenyewe. Siongelee uzinifu, siongelee uzinzi, ninaongelea mambo yaliyoko kwenye Biblia. Asanteni sana ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu awabariki sana.